Sisi ni watumishi wa umma, sisi ni wahudumu wa wananchi, na lazima tukubali hiyo. Sisi ni wahudumu wao. Tumefunga mikataba na serikali ya Chama cha Mapinduzi, ili tuwe wahudumu wa wananchi. Ili mradi tumekubali hilo, twende tukafanye kazi. Na sisi tuko kwenye mamlaka serikali za mitaa ambako wananchi walioko kwenye vijiji na vitongoji ndiko wanakofanya, wanakoendesha maisha yao. Sisi tunapaswa kuwatembelea huko waliko. Na nyie mmeletwa kwenye kituo hiki cha Temeke. Kila mmoja anao wajibu wa kumhudumia mwanatemeke. Tunapokutana hapa lazima tujue kwamba tuna wananchi wako kwenye mitaa, kwa sababu iko manispaa kwenye mitaa, ingekuwa halmashauri ya wilaya vijijini, lakini pia na vitongojini. Hawana uwezo wa wote hao kuja halmashauri, lakini wana changamoto. Sisi tunapaswa kwenda walipo, tukazungumze nao, tuwasikilize matatizo yao. Kama tatizo la elimu, tatizo la shule, shughulika. Tatizo la afya, shughulika. Barabara, shughulika. Maji, shughulika. Utapataje taarifa hiyo? Twende vijijini. Kwa lazima muwe na mpango ambao mnaweza kuwafikia wote na wote waguswe. Imani ya mwananchi kwa serikali ni kumfikia na kumsikiliza na kumtumikia. Na ndio kwa sababu tunasema watumishi mna wajibu wa kumfikia au kumpokea mwananchi, kumsikiliza, lakini pia kumhudumia. Unapowajibika kwa kumsikiliza mwananchi kwa kero yake, anaweza kuzungumza jambo ambalo wewe hulitendi, lakini liko kwenye mamlaka yenu ya halmashauri yenu ya manispaa. Jukumu lako ni kumwelekeza aende wapi akapate huduma. Ndugu watumishi wa umma, sisi tunataka tuone ukifanya kazi kwa bidii. Uadilifu kwenye utumishi ni muhimu sana, pamoja na uaminifu. Na usipokuwa mwadilifu na mwaminifu kwenye utumishi wa umma, unakosa sifa ya kuwa mtumishi wa umma. Na nyinyi mnajua mna zile code of conduct za watumishi ambazo pia mlisign kwamba utatekeleza haya kwa uzuri. Taka wakati wote uwe mbunifu wa kuifanya shughuli yako iwe na mafanikio, matokeo chanya. Taka tuone wakati wote kazi zako ziwe zinapelekea kutatua matatizo ya wananchi kwenye maeneo yao. Tunahitaji kuwahudumia wananchi wetu, nimesema, lakini pia kuwatembelea wananchi, nimekumbusha. Huduma zinazotolewa zisiwe na urasimu. Mwananchi anakuja leo ana shida yake, unamwambia njoo kesho bila sababu yoyote tu. Njoo kesho, hakuna sababu yoyote. Wewe ni mtu umebobea kwenye sekta yako, majibu mengi unayo, lakini bado unaweza kumwambia aje kesho, na kesho anakuja tena, unamwambia njoo tena kesho. Huo ni urasimu ambao si lazima ufanye. Kwa hiyo watumishi, tupunguze urasimu ili tuendelee kujenga imani kwa Watanzania wetu. Makundi yote haya ni yetu, lazima tuwatumikie. Tuna makundi ya wazee hapa, lazima wapate heshima yao na huduma zao. Tuna wale wenye uhitaji maalum, wote lazima waratibiwe vizuri na mpango kazi unamfikisha kumfikishia kumpa huduma. Tuna wanawake, tuna vijana na makundi mengine ya kijamii. Haya lazima myatambue na lazima myatumikie na yaratibiwe vizuri.